Tabora, karibu Toronto.
Jambo la pili, katika malezi ya familia, wazazi tukumbushane jambo hili. Walee watoto wako katika hali ya kuwapa uhuru, lakini uhuru wenye mipaka. Kuna falsafa inayosema uhuru usiokuwa na mipaka ni kuingilia uhuru wa upande mwingine. Sasa shida ambayo ipo yako mawili hapa. Kuna jamii ambayo watoto wao wamepewa uhuru kupita kiasi, na kuna ambao hata hawajapewa uhuru hata kidogo. Yote haya yanatakiwa lazima ya balance. Mzazi unapolea watoto wape uhuru, lakini uhuru huo ukague, uwe na mipaka. Naposema uwe na uhuru namaanisha nini? Unajua watoto wanapokuwa wanakuwa na ndoto zao. Watoto wengine unakuta hata anashindwa kupresent jambo mbele za watu, wamekosa confidence kwa sababu kila jambo wamekuwa wakitishwa tu kwenye familia, hakuna kutiwa moyo, hakuna kusimama na wao katika lolote. Kuna baadhi ya mambo mtoto mpe nafasi, mpe uhuru fulani. Nikisema uhuru nakumbuka kwa sababu vijana wengi na watoto wa ulimwengu wao ndoto zao. Kijana wangu wa pili Jacob yule ambaye alisema akihamishwa shule nitasogea. Walikuwa kwenye tamasha, wanaelewa wanasema nini. Sasa siku moja nikamchukua nyumbani, nikaenda naye maeneo ya Mbezi, Mbezi kwa Msuguri kule. Kuna kibanda chetu tumejenga kule. Kwa hiyo nikampeleka kama mtoto wangu angalie. Tukafika pale nikamwambia Jafet, hii nyumba ni nyumba yetu tumejenga. Sasa nazungumza uone ulimwengu wao na ulimwengu wetu ulivyo. Wao na ulimwengu wao tofauti na wa kwetu. Akaangalia ile nyumba hapo akaniambia okay. Mimi nikawaza labda angesema wow, hongera baba umejenga. Yaani nikamjibu tu okay. Alafu nikajiuliza huyu mtoto hivi salio uliko vizuri kweli kichwani. Nikapata shida. Nikakaa tukazunguka, baadaye nikamwambia Jafet, hii nyumba inaanza kujenga mwaka fulani hivi na hivi, ili angalau aamke akili yake. Akaniambia sawa, tunaondoka saa ngapi? Ikanisumbua. Tukaondoka na gari tukarudi nyumbani. Tukarudi nyumbani bado inanisumbua. Nikamuuliza swali, Jafet, ukiwa mkubwa una mpango wa kujenga? Akasema yes, na mpango wa kujenga. Nikamwambia utajenga wapi? Akasema ya kwanza nitajenga Marekani, ya pili nitajenga Spain. Kumbe kwa lugha nyepesi, wakati namuonyesha kule Mbezi kwa Msuguri anawaza hivi huyu mzee na elimu yake na uaskofu, yaani kakosa sehemu ya kujenga kiwanja Mbezi kwa Msuguri, hivi kweli yupo sawa kweli? Sasa mimi namwombea Mungu amjalie akajenge Marekani, akajenga Spain. Nampa uhuru. Lakini hakujenga Marekani, hakujenga Spain, akajenga Chalinze. Siku nikimtembelea naambia mzee, naona uko Spain hapo unapiga upepo pole pole. Lakini my point is, tuwape uhuru na tuwasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pa kutia moyo tuwatie moyo, lakini tuwape uhuru pia wenye mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja, niko peke yangu. Naposema uhuru wenye mipaka, yako mambo watoto pamoja na kuwapa uhuru huo, lakini yako maeneo pa kuambia hapana, lazima waambiwe hapana. Mtoto hapaswi kupewa kila anachotaka, mtoto anapaswa kupewa kila kilicho muhimu na cha lazima. Sasa wako wazazi ambao mtoto kila anachokitaka, mwanangu, mwanangu, mwanangu. Watoto wa siku hizi wamefundishwa kutumia, kwa sababu kila jambo hawajengewi uwezo wa kujitegemea. Na ndio maana unaweza kujikuta mzazi una watoto 10, hakuna hata mmoja anayekutunza. Sana sana na kupiga hesabu na kufariki na hiyo nyumba wauze wagawane urithi. Tofauti iko kwa zamani. Hii haijaja kwa bahati mbaya, ni matokeo katika mfumo wa malezi. Watoto wanaolelewa sasa, tunasema tunalea kizungu. Nimeshashuhudia katika nyumba kadhaa, mtoto hata akiangusha kijiko hawezi kokota, analia tu mama kijiko, alafu mama anamwita dada wa kazi, mtoto kaangusha kijiko. What? Matokeo yake, wachungaji ni mashahidi, katika moja ya changamoto zenye kutusumbua katika migogoro ya ndoa za vijana wengi, unaona ni matokeo ya vijana hao walivyolelewa katika ndoa. Tunao vijana wengi wa kiume wameoa, lakini hawakuandaliwa kuwa wababa. Matokeo yake hawawezi kutunza familia, wanataka wanawake ndio watunze familia zao. Ni shida ya malezi. Mwanamume mzima kijana anakuja kulalamika, mke wangu ana kazi hajanunua luku. What? Wewe ni Mwafrika, Mwafrika umetunzwa, umelelewa kupambana, umelelewa kutunza familia. Kwa nazungumza kwamba tuwape uhuru, lakini uhuru wenye mipaka. Tunafika mahali tunatengeneza kizazi kilicho kidhaifu. Si hivyo tu, kuna watoto hata kama ni mgeni.
Katika familia ukikaa dakika, ulipanga kukaa nusu saa, dakika 5 tu unaaga kwa kero za watoto wa mwenye nyumba. Umekaa tu kwenye kochi, katoto kamekuja, naomba simu. Hujakaa kidogo, ulikuwa una ligi lako liko mvunguni. Hujakaa kidogo, lipustiki imehama huku na kule. Unajiuliza, na mamake yuko hapo, unajua huyu asikii hivi na hivi. Mimi nakumbuka tukiwa wadogo tunakuwa, ole wako aje mgeni alafu usumbue. Wangapi tunakumbuka hayo maisha? Na alafu wakati mwingine alikuwa wala sio usumbue. Ole wako mgeni anunuliwe soda, wala sio uiombe, hata hujaiomba. Ole wako uipige jicho soda ya mgeni, halafu mama akuone. Mama anakukata jicho, lile jicho halioni mgeni, unaliona wewe na mama tu. Na lile jicho lilikuwa lina message. Unajua wamama wa zamani kwanza walikuwa hawaongei sana kabisa, waongea wapige makelele. Kama sasa hivi mama anapigana makofi na mtoto wake. Mama wa zamani alikuwa ana jicho akikuangalia, tunakwambia hili nyamaza. Halafu kuna jicho la kukwambia kaa chini. Halafu kuna jicho la kukwambia toka nje. Na kuna jicho la kuangalia soda linalokwambia akiondoka huyu mgeni. Tunatamani yale macho yarudi katika jina la Yesu ili kuweza kuponya katika jamii. Watoto wapewe uhuru, uhuru wenye mipaka. Pointi ya tatu na ya mwisho. Najua kuna wengine nawaza huyu Mpemba atamaliza saa ngapi? Wakati mwingine huwa nasita kumaliza kwa sababu tukiwaita kwenye fellowship hamji, kwenye mikesha hamji, Bible study hamji. Kwa hiyo hapa tunamaliza zote, mkesha, Bible study, fellowship na kila jambo, tukiagana tumeagana. Niseme pointi ya tatu na ya mwisho. Ili kujenga familia yenye nguvu, generation yenye kuwa na matumaini ya kimungu, mzazi kama mzazi lazima tuwapende watoto wetu, tuwajali na kuwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapende watoto wetu, tuwajali na kuwasikiliza. Siku moja nikiwa katika misa kama hivi, ilikuwa ni misa ya maombezi ambayo tunafanya kila mwisho wa mwezi. Mtoto mmoja kwa darasa la 4, nikamuuliza swali, ni binti mdogo, nikuombee nini? Wamepanga foleni hapa watu mbalimbali. Akasema niombee ili baba na mama wanipende. Darasa la 4. Niliona kama mtu amekata na kisu katika maini yangu ndani. Mtoto mdogo ameshaanza ku experience rejection spirit kutoka kwa wazazi wake waliomzaa. Lakini hiyo ikanipa indication kujua ndiyo jamii tulionayo. Watoto wengi ni wahanga ambao wamekosa kuona upendo kutoka kwa wazazi wao. Sasa sijui kama baba au kama mama una nafasi gani kwa watoto wako. Na watu wengi siku hizi hatuna muda na watoto wetu na familia zetu kwa kigezo cha kwamba tunapambana kutafuta maendeleo. Naomba niwaambie maneno haya, maendeleo yoyote yenye kuiweka familia yako nje, hayo sio maendeleo, ni laana na maumivu. Maendeleo lazima kwanza yaguse amani ya familia yako, yaguse amani ya watoto wako. Wengi tumeliacha hilo, na utafiti unasema tena afadhali kidogo wa kina mama, lakini kina baba wengi hatuna muda na familia zetu na watoto wetu. Hapo kina baba wanaweza kusema baba askofu uko na kuelekea, naona kama siko. Lakini kina mama wanasema kina baba askofu pigilia vizuri hapo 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 hapo. Kina baba wengi, na mimi mwenyewe ni mhanga, kwa nazungumza haya ili tupone. Kina baba wengi hatuna muda na watoto wetu, hakuna strong bond na watoto wetu kwa sababu ya kupambana na maisha na kukimbizana na maisha. Mtu mmoja aliniambia hivi, Jackson, ukijikuta mahusiano yako na mtoto wako yako katika mahitaji tu, daftari limelipo imeisha, ada imeisha, lakini ikija hisia zake anakwenda kwa mama, ujue katika hiyo familia wewe sio baba bali ni shirika la misaada. Iliniuma na nikajitathmini, nikajikuta hivyo. Mtoto hisia zake anakimbilia kwa mama, lakini mahitaji anakuja kwa NGO. Daftari limeisha. Kumbe kuwa baba ni zaidi ya kulipa ada, kuwa baba ni zaidi ya kulipa kodi ya nyumba, kuwa baba ni zaidi ya kujenga. Mungu Baba, kwa sababu ni kimbilio letu katika hali ya maisha yetu yote. Watoto wakuone kimbilio kama baba, hatuna muda na wao.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.